أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، إن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نسأل الله تعالى أن يعيذنا من عذاب النار. Ndugu zangu wa Kiislamu, hakika isiyokuwa na shaka ndani yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia dini kuwa ni maadili. Pahala ambapo hapana maadili, pahala hapo huwa hapana dini. Na pahala popote ambapo maadili ya kisawasawa yatasimamishwa na wenyeji wa maeneo hayo au wahusika wa pahala pale, pahala hapo ndiyo hutarajiwa Kuwa na dini iliyosimama kisawasawa inayoridhisha mbele ya Allah. Faqala ba'dhum ad-dinu kulluhu qiyam, wakasema baadhi ya wenye hikma, dini yote ni maadili. Maadili, alqiyam, qiyam islamiyya, maadili ya Kiislamu. Haimaanishi ya kwamba wasiokuwa Waislamu hawana maadili. Kila jamii ya watu ina maadili yao, lakini kama Waislamu tunapozungumza maadili, tunazungumza maadili yaliyochorwa na Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akipewa utume, aliwakuta Waarabu wana maadili yao, wana tabia zao, wana mienendo yao, lakini mienendo yale waliokuwa nayo ndiyo Mwenyezi Mungu aliyowasifia kwa kusema hivi: huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, yeye Allah ndiye aliyempeleka kwa watu wasiojua kitu, watu wasiojua kusoma wala kuandika, kawapelekea mtume anayetokana na nafsi zao. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma, ili huyu mtume akawasomee aya za Mwenyezi Mungu, awatakase na tabia chafu walizonazo. Si kwamba hawana maadili, maadili wanayo, na kwa kupitia maadili hayo ndiyo wengine wakawa viongozi na wengine wakawa watawaliwa. Na mtu akikiuka maadili anaadhibiwa. Maadili yapo, lakini hayo maadili waliokuwa nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuyaridhia kisawasawa kwa asilimia zote, akaona amlete mtume aje awatakase na yale matabia machafu yenye kuchafua maadili yale. Wayuzakihim, awatakase, wayuallimuhum alkitaba walhikma, na awafundishe Qur'ani na hikma zake, sunna za Mtume sallam. Wa in kanu, na kwa hakika wao walikuwa, min qablu, kabla ya kuletwa mtume huyu, la fi dhalalin mubin, katika upotevu wa wazi. Hii inatufunza nini? Inatufunza ya kwamba maadili watu wanaweza wakawa nayo waliojipangia wenyewe, lakini kinyume na taratibu za Kiislamu huwa ni maadili ya upotevu. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha hata ndani ya Uislamu, ikiwa Waislamu wataishi kimaadili yasiyokuwa ya Uislamu, huhesabika hawa watu wanaishi katika upotevu. Alqiyam ayuha almuslimun, maadili enyi ndugu wa Kiislamu, yakiporomoka ndiyo kuporomoka kwa dini, na yakisimama ndiyo kusimama kwa dini. Hakutokuwa na haja ya kupiga kelele ya kuwalingania wasiokuwa Waislamu waingie katika Uislamu ikiwa Waislamu wameyashika maadili vile unavyotaka Uislamu. Vitendo tu vitamtosha mtu kumwambia hivi ninavyoishi mimi sivyo, anavyoishi huyu ndivyo wanavyotakiwa kuishi watu, na hapo hapo akachukua maamuzi kuconvert kutoka katika mila aliyonayo kuja katika mila ya Kiislamu. Maadili haya, enyi ndugu wa Kiislamu, mtoto anapozaliwa anamtegemea sana mzazi wake. Mtoto anapozaliwa anamtegemea sana mzazi wake, amvute katika yale maadili yaliyokuwa mema. Vile anavyokuwa, anavyokuona wewe babake au anavyomuona mamake, ndivyo anavyojengeka mtoto huyu. Kwa maana ufunguo wa maadili mema ya mtoto upo kwa mzazi wake, na ufunguo wa maadili mabaya ya mtoto huyu upo kwa mzazi wake. Walihadha qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, kullu mauludin yuladu ala alfitra, mtoto yoyote anapozaliwa huzaliwa katika maumbile yaliyokuwa salama, maumbile ya kumtambua Allah, maumbile ya kuishi vile anavyotaka Allah jalla jalaluhu. Fa abawahu, basi wazazi wake wawili, yuhawidanihi, imma watamfanya kuwa Myahudi kwa Namna wanavyomlea mtoto yule. Au yunasiranihi, au watamfanya kuwa mnasara kwa namna wanavyomlea mtoto yule. Au yumajisanihi, au watamfanya kuwa ni mmajusi kwa namna wanavyomlea mtoto yule. Maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yanamfanya kila mzazi mwenye kujitambua awe makini sana pale Allah anapomruzuku kile kizazi. Machafuko katika ulimwengu yanatokana na mtoto wako au mtoto wangu. Hawa wanaomwaga damu, wanaoibia watu, vibaka, nani na nani, waharibifu wote ni mtoto wa fulani. Malezi aliyomlea, inawezekana alifanya juhudi, lakini kuna upande fulani wa malezi alifeli. Pale alipofeli pale ndipo maharibiko alipoanza, kwa sababu ulezi haujengeki katika tawi moja. Mzazi kama mzazi ana asilimia zake 50 za ulezi, zilizobakia marafiki wa mtoto wake, zilizobakia mwalimu wa mtoto wake, zilizobakia majirani anaoishi na mtoto wake. Inawezekana mzazi kama mzazi akawa amefaulu katika asilimia zake 50 zote, yeye namna anavyombehave mtoto wake, muda mwingi anauchukua kukaa kuzungumza na mtoto wake, maisha yanakwenda hivi, Mungu anataka hivi, Mtume anataka hivi. Kwa asilimia hizo akawa amepasi, lakini akawa mzembe katika kufuatilia mtoto anacheza na nani, mtoto anafuatana na nani, au hakuwa makini kumchagulia madrasa ya kwenda kumpeleka akasome. Yeye kama yeye mzazi alifaulu, asilimia zake zote alifaulu. Akirudi nyumbani mtoto ana nidhamu kamili, anajua baba ni nani, na nikiharibu yale maagizo ya mzazi wangu kitanikuta nini. Anajibehave vizuri tu akiwa ndani, lakini akifungua mlango akitoka nje kule madarasa anakokwenda kule, yule mwalimu ndo anomharibu mtoto yule. Mzazi hakuchagua nani wa kumsomesha mtoto wangu. Walihadha qila inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khuduna dinakum. Ndiyo maana imesemwa na mmoja katika wenye hikma aitwaye Muhammad ibn Sirin, inna hadha alilma dinun, enyi ndugu wa Kiislamu, hii elimu ambayo mnawafunza watoto wenu, hiyo ni dini hiyo. Vile anavyofunzwa ndivyo atakavyokwenda kutenda. Fandhuru, basi angalieni, amman ta'khuduna dinakum, kutoka kwa nani mnaichukua ile dini yenu. Ayuha almuslimuna ibadallah, alqiyam, qiyam islamiyya, maadili ambayo ni maadili ya Kiislamu hayaji kwa bahati mbaya. Itutoshe kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah anasifu kwamba alipomleta alimleta kwa watu kuja kusafisha zile takataka zilizokuweko pale. Hii ikukae vizuri akilini, kwa maana si kitu cha kulala na kuamka kikatokezea tu tayari tuna maadili yanayomridhisha Mungu. Ni wajibu watu wayasome, wakisha kuyasoma wayasimamie vile inavyostahiki kusimamiwa, ili ifikie pahala hawa watoto wanawaheshimu wakubwa na wakubwa wanawahurumia wadogo, na kila mmoja katika jamii anapewa haki yake vile anavyostahiki kupewa ile haki yake. Hadhulumiwi mtu pale ambapo jamii italeleka katika qiyam islamia. Na kwenye hutuba yetu sisi tumechagua kuzungumza sehemu. Haya mambo ni mapana, ni mapana mno. Kwa kila mmoja inategemea na nafasi yake katika jamii. Mwingine ni mwajiri, mwingine ni mwajiriwa. Hapa pana maadili ya Kiislamu baina yao wote wawili. Mwingine ni mke na mwingine ni mume. Hapa pana maadili ya Kiislamu baina yao hawa wawili. Huyu ni jirani na huyu, pana maadili ya Kiislamu baina ya hawa wawili. Huyu ni baba, huyu ni mwana.
Pana maadili ya Kiislamu yanayomhusu mwana kuyapeleka upande wa baba yake au mama yake, na pana maadili ya Kiislamu kutoka kwa mzazi kuyapeleka kwa mtoto wake. Itategemea na Muislamu huyu nafasi yake ni ipi katika jamii anayoishi nayo. Masala ni mapana mno, mapana mno, lakini ala al-aqal katika khutba yetu ya leo tunaweza kuanza kumzungumza mzazi kwa upande wa mtoto wake, kisha baadaye insha Allahu taala katika muhadhara jioni tuje tuingie deep kidogo kwa upande wa watoto kupeleka maadili kwa wazazi wao. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ibadallah, أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى ثانية فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu wa Kiislamu, nguzo ya mwanzo tegemezi kwa mtoto wa Kiislamu itakayompatia maadili bora ni baba yake mzazi na mama yake mzazi. Vingine vyote weka pembeni. Nguzo ya kwanza tegemezi ya mtoto wa Kiislamu anayoitegemea ikiwa anajijua au hajijui yeye kama mtoto. Lakini sisi kama wazazi tujitambue, mtoto huyu anategemea nguzo madhubuti ya baba yake na mama yake, kumsika sikio hivi. Ikifeli hii nguzo, basi huko nje kote usitegemee kama anaweza kufanikiwa mtoto huyu. Inawezekana kama tulivyosema nguzo hii ikawa madhubuti imara, halafu nje kukazidi nguvu akaharibika huyu mtoto. Inawezekana hiyo, lakini isitegemewe ikiwa nguzo hii ya baba na mama kwenye kumwelekeza mtoto huyu ikifeli, usitegemee hilo, ni nadra. Wanadiru kalmadum, na wenye sheria wanasema anadir kalmadum, kitu ambacho ni nadra ni sawa sawa na kitu ambacho hakipo. Usikihesabu, inaweza kutokezea, lakini ni kitu ambacho ni nadir kutokezea kwake. Akafanikiwa mtoto ambaye wazazi wake hawakuchangia chochote katika kumbehave mtoto huyu, ni nadra sana jambo hilo. Kwanza inahitaji hapa kwenye msingi huu uwe msingi madhubuti. Mwenyezi Mungu Subhanahu ametuelekeza katika Qur'anul Karim, katika suratul Luqman, maelekezo ambayo kama tutayazingatia ya ibadallah itakuwa ni sababu ya mafanikio biidhnillah, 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 kama tutayazingatia. Allah Subhanahu wa Ta'ala haelezi mambo katika Qur'an iwe ni story za kujiliwaza. Baada ya kusha kuliwazika, tumefunga kitabu, yalla biha wa ni'ma, tumetawanyika. Sio hivyo. Allah jalla jalalu anayaeleza anayoyaeleza ili mimi na wewe tuzingatie na tuone namna gani waliofanikiwa walifanikiwa na namna gani waliokula hasara walikula hasara. Walikula hasara. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun 'adhim.
Mababa wengi, na hapa tuko wafanyabiashara wengi, na hapa tuko mabosi wengi, pengine tumewaajiri watu. Kabla hatujenda mbele, tengeneza fikra zako vizuri sana, namna ambavyo wewe uko makini na biashara yako. Yule uliyemwajiri katika biashara yako akifanya uzembe, ni namna gani wakati wowote uko tayari kumfukuzilia mbali, umlete mwingine awe yeye ndiye mwenye kusimamia ile nafasi yake. Usimwangalie mwingine, iangalie nafsi yako mwenyewe. Unamuona sasa huyu anakupotelezea mamilioni ya mapesa katika biashara yako. Jiulize ni namna gani utachukua maamuzi ya haraka kumwambia ondoka, hata sisubiri wewe umalize mwezi wewe. Sisubiri, unaniharibia, unaniua. Unajua wewe mimi mtaji huu rasul mali nimeipata vipi wewe? Wewe unachezea chezea tu biashara hii wewe. Maneno, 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 maneno. Hii ni nini hii? Hii ni mali hii. Mali ni kitu gani? Mali ni kitu ambacho unaweza ukaondoka duniani ukakiachilia mbali. Mali. Haya, tugeuke upande wa pili sasa. Kuna mtoto, kuna kizazi. Kizazi ni kitu gani? Kizazi ndiyo kile ambacho Mtume kasema sallallahu alayhi wasallama, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mmoja wenu atakwenda kuulizwa kwa kile alichokichunga. Ulitumia dakika ngapi kwa siku wewe kumweka kitako mtoto wako ukamwambia ya Mungu na mtume wake? Wewe kama wewe, achilia mbali madrasa, achilia mbali hivi, achilia mbali vile, wewe kama wewe ndiyo nguzo ya mwanzo ya kutuandalia sisi katika jamii amani. Mimi na wengine tukitembea katika mitaa tunatembea kwa amani, kwa sababu mtaa una maadili mema, hakuna vijana wakora. Wewe umetumia dakika ngapi? Umetumia shilingi ngapi? Umetumia nguvu kiasi gani? Umepoteza usingizi kiasi gani kuhakikisha huyu anamtambua Allah, kuhakikisha huyu anaogopa kudhulumu haki za watu? Wewe kama wewe, kabla ya mwingine kwanza. Kama ambavyo wewe kama wewe uko makini kuzipokea simu za kazi, unafuatilia, unaingia, risiti iko wapi, hiki kiko wapi, hivi na hivi, hivi na vile, hutaki kuona biashara imekwenda chini. Vipi ambavyo uko tayari wewe, au kimoyomoyo unaweza kusema siko tayari, lakini tukikupima kivitendo tunakuona uko tayari wewe kuiona jamii inalia kwa mtoto wako. Uko tayari kwa sababu huko huna bidii ya kuhakikisha mtoto anakuja katika maadili mema. Ukilipima hilo utajigundua wewe mwenyewe kabla ya mwingine dosari yako iko wapi katika kuhakikisha jamii ya Kiislamu inapata maadili mema, wewe mwenyewe kwanza. Sasa Allah ametuletea habari ya Luqman kutuonyesha masulia yetu sisi kama wazazi, ni katika nyanja zipi tunatakiwa tuwashike watoto wetu kisawasawa. Nyanja ya mwanzo itakayoleta mafanikio kwanza kwa mtoto wako mwenyewe, akhera mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hapa duniani, hapa tunapoishi hapa, kila mmoja katika sisi anahitaji hayatan tayyiba dhatu saada, anahitaji maisha mazuri yenye saada. Kila mmoja anahitaji kutoka na familia yake kwenda pahala warudi kwa amani. Kila mmoja anataraji akiweka gari yake pale nje awe na amani, akiweka kitu chake awe na amani. Hakuna mtu anataraji kwamba kila wakati anapokwenda yeye hamkani hamkani tu, kwamba wakati wote anaweza kuvamiwa, wakati wote mali yake anaweza kuvamiwa akaporwa kila kitu, au watoto wake au nyumba yake mtu anaweza akachupa ndani. Hakuna anayependa hivyo. Kila mmoja anatamani maisha mazuri. Maisha yanachafuka kwa sababu ya baadhi ya watoto, ima wangu au wako. Jambo la kwanza kabisa ni mzazi kumuita kitako, kumweka kitako mtoto, kuzungumza naye. Usimwachie mtu amlee mtoto wako, anza wewe, ewe ndugu Muislamu, jukumu lako hili. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu, Allah anasema kumbuka Luqmani alipomwambia mwanawe hali ya kuwa anampa mawaidha, kaa kitako mwanangu, Zama hizo sio zama ambazo watu wanapigia debe ushoga, sio zama hizo, sio leo. Leo unapigiwa debe ushoga. Vipi wewe kama baba utakuwa na ulazima wa kumshika sikio mwanao leo? Zama hizo bado machafu hayakuenea, uasherati haukuenea, watu wanafundishwa kuwashika masikio watoto huko. Ivute akili yako sawa sawa. Je, kwenye zama hizi kutakuwa na uwajibu kiasi gani? Kubwa sana. Amwambia la tushrik billah, jambo la kwanza kabisa usimshirikishe Mungu. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirki ni dhulma kubwa. Wanasema ahlul ilm wa ahlut tafsir wa ulamaul qiyam, katika maneno haya tunafunzwa sehemu ya kwanza ambayo tunatakiwa tujenge maadili ya vizazi vyetu, maadili ya watoto wetu, ni maadili ya kuwafunza Allah ni nani, ni maadili ya kuwafunza mtume ni nani, ni maadili ya kuwafunza haki ya Allah na haki ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana shirki ni kumuondoshea Allah haki yake ya kustahiki kuabudiwa na kumpa mwingine, ni kumuondoshea Allah haki yake ya kustahiki kuombwa na kumpa mwingine. Hivyo jambo la kwanza kabisa, kama unahitaji kumpa mafanikio mtoto wako akhera tunakokwenda na duniani hapa tulipo, kwanza msike sikio kumchagulia mazingira mazuri ya kumtambua Mola wake. Na kwenye hilo unapomtoa nje kumpeleka pahala kwenda kusoma, mpeleke pahala atakapoenda kuambiwa haki za Mungu na haki za mtume. Usiwe mzembe mzembe kumtafutia pahala popote tu. Wakifika huko wafundishwe maneno maneno, makasida makasida, madua madua yaliyojaa ushirikina ndani yake, kisha waambiwe hazina shida hizo. Hakuna shida vipi? Shida iko hapa. Anaombwa binadamu hapa, hapa anaombwa mtu hapa, hapa anaombwa malaika hapa. Ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululi alhadith alamimi. Hapa hakuna tatizo vipi? Hapa tatizo lipo hapa. Ukampeleka mtoto wako wala hujali wala hubali, kesho na kesho kutwa amekuwa mzoefu wa kwenda kugaragara kwenye makaburi. Akifika kule aaminishwe ya kwamba ukitaka shida zako zitatuke usiachane na makaburi haya. Hawa waliolala hapa makaburini hawa ni wakubwa hawa, na wana uwezo mkubwa wa kukutatulia mambo yako wewe kuanzia duniani na hata uko akhera unakokwenda, ili uende salama mpaka hawa wakushike mkono. Mtoto wa Kiislamu akaanza kuleleka hivyo, analeleka hivyo, baadaye anakuja kuwa khabithi, mkorofi, asikii lugha, itikadi zake zote ziko kwenye makaburi. Mfanya biashara mkubwa lakini mpaka akachinje makaburini. Mfanya biashara mkubwa lakini mpaka aende akafanye mambo makaburini. Kaharibiwa na nani huyu? Baba yake hakumchagulia pahala pa kwenda kusomeshwa haki ya Allah jalla jalalu. Mama yake hakumchagulia pahala pa kwenda kusomeshwa haki ya Allah na haki ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Awwal wajibin ala al-aba ta'limu abnaihim huquq Allah wa huquq nabiyihim sallallahu alayhi wasallam. Wajibu wa kwanza ni kuwafundisha Allah ni nani na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni nani. Huu ni uwanja mpana, lakini tunazungumza kwa ufupi kwa sababu muda wa khutba hauturuhusu kuogelea katika kila moja katika haya. Jambo la pili, ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Maneno mazima, maneno mazito. Mzazi amweke kitako mwanawe, amwambie, kisha tuone jamii ziwe mbovu, mtoto awe analelewa hivi. Ya bunayya, ewe mwanangu we, fahamu vizuri, innaha in taku mithqala habatin min khardal, matendo yako hata yawe madogo kiasi gani kama punje ya khardal, udogo ambao Haiwezekani kuonekana mpaka kitumike kifaa kama microscope, ivutwe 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 kwa ukubwa wa namba 400 ndo kionekane kile kidogo. Kiwe hicho kitu ni chema au ni kiovu. Kuwa na yakini, ewe mwanangu, yati biha Allah, Allah atakileta hicho siku ya Kiyama, utakiona ewe mwanangu. Hebu tengeneza sura wewe, kila siku mtoto anayasikia maneno haya, vipi akitoka nje atalinda haki za watu? Vipi akitoka nje ataogopa kumdhulumu mtu, kumtukana mtu, akiwa tayari anaitakidi kwa dogo au kubwa, yati biha Allah, Allah atalileta, ataliona. Wakasema ulamaul qiyam, mzazi ana uwajibu kwanza yeye kama yeye kumlea mwanawe katika maadili ya kumjengea hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka ahakikishe huyu mtoto anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika ya siri na katika ya dhahiri. Hili ni jukumu lako, ili iwe mtoto huyu akitoka huku nje anaogopa kudhulumu watu, anaogopa kusengenya watu, anaogopa kuchukua haki ya watu, anayeogopa yote yale kuyafanya, baada ya kuwa huko nyumbani huko amelelewa hivyo. Qiyam islamia, fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Baba ana asilimia kubwa ya kumharibu mtoto, kumfanya kuwa Myahudi au Mnaswara au kadha au kadha, lakini baba huyo huyo ana asilimia kubwa za kumkamata mtoto na kumfunga kisawasawa, asiwe mwehu, asiwe mzuhali huko nje. Suratul Luqman yatufunza hivyo, maadili ya kumlea mtoto katika hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalik maadili mengine ambayo pia ni muhimu zaidi ni maadili ya kuwalea watoto, kuwafungamanisha na ibadat. Hakuna kuachia, hakuna kuzembea, ni kumkamata, kumfungamanisha na ibada na kuzisimamia vizuri. Ya bunayya aqimis salah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min azmi al umur. Usimwachie mtoto akalelewe nje. Kwanza anza wewe, ewe ndugu yangu Muislamu, kuhakikisha mtoto wako anaswali swala tano vizuri na unazifuatilia kisawasawa. Mtoto wako anafunga funga za faradhi na za sunna na unafuatilia sawasawa. Mtoto wako ana uwezo wa kumwambia mwenziwe hilo ni la haramu, usifanye. Mtoto ana uwezo wa kumwambia mwenziwe hili ni la halali, hili ni la haramu, akiwa anacheza na watoto wenziwe. Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Wako wapi watoto hawa? Katika grupu nzima ya watoto 10 hakuna hata mmoja mwenye uwezo wa kuambia wenziwe hiyo haifai. Katika watoto wa Kiislamu ambao wanaambiwa hawa ni taifa la kesho, hawa ndo maimamu wa kesho, hawa ndo mashehe wa kesho. Katika timu nzima ya mpira ya watoto wanaocheza, timu hii na timu hii, hakuna mwenye uwezo wa kuambia mwenziwe usitukane, huu ni mpira tu, tunafanya mazoezi tu hapa, tunashindana, unatukana nini wewe? Hujui kama kutukana ni madhambi? Hakuna anayemwambia hivyo. Bi maana mmoja akilianzisha wengine wameripua, mmoja akikunja ngumi, timu nzima inakwenda kumtetea mwenzi wao. Wamelelewa na nani hawa? Wana wazazi hawa, wana wazazi, lakini wamefeli wazazi wao. Na kwenye kufeli haimaanishi tuvunjike moyo, bado fursa tunayo, bado fursa tunayo ya maashara almuslimin. Sasa hivi tuanze kuweka mikakati maalumu ya kudhibiti vizazi vyetu, tuwaamrishe washikamane na ibada, na wanapokwenda huko nje wawe na uwezo wa kuamrisha wenzao mema na kuwakataza mabaya, baada ya sisi kuwalea katika malezi hayo. Kadhalik, tukimalizia hotuba yetu, katika malezi ambayo mzazi kwanza kabla ya mwingine nje anatakiwa kumlea mtoto wake, wala tusa'ir khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha, usiwageuzie watu chavu, usiwageuzie watu uso, yani usimdharau mtu. Mtoto anatakiwa alelewe hivi. Tusiwalee watoto kuwaambia wewe ni mtoto wa kisharifu na hawa wengine ni watwana. Wasikwambie lolote, wewe ni sharifu, wewe ni sharifu.
Huyu akufanyie wewe hivi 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 hivi, usikubali wewe kudhalilika kwa huyu mtwana huyu. Mtoto halelewi hivyo, unamharibu. Mlee kumwambia wewe na wenzio nyote sawa sawa, inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wacha Mungu. Rangi yako, pesa za baba yako, kabila lako halikutofautishi na wenzio, nyote ni sawa. La tusair khaddaka linnas, usiwatizame watu kwa dharau. Wala tamshi fil ardi maraha, wala usitembee kwenye ardhi kwa maringo. Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wenye kutembea kwa maringo katika ardhi hii. Waqsid fi mashik, waqsid fi mashik, tembea katika mwendo wa uchamungu, yani kuwa na unyenyekevu, usitembee kwa kujikweza. Waghdhudh min sautik, na sauti yako teremsha chini, usitake kuonekana fahali. Wewe kila pahala sauti lako liko juu, hamna mtu wa kukwambia lolote. Njoo chini, mlee mtoto hivyo, kuwa mnyenyekevu. Penda sana kusikiliza kuliko kuongea. Wewe wasikize watu, usipende tu kupayuka payuka kuongea ongea. Sio maadili ya mtoto wa Kiislamu. Inna ankara al-aswati la sautul hamir. Haya tuliyoyataja hapa, wanasema ulamaul qiyam ni vipengele tofauti tofauti katika malezi na maadili ya Kiislamu, na kila moja ndani yake lina vipengele vingi na uwanja mpana wa kuchambua, kuanzia kwenye maadili ya kumtambua Allah na mtume wake, kuja kwenye maadili ya kumjenga mtoto kuwa na hofu ya Allah, kuja kwenye maadili ya kumfungamanisha mtoto na ibada za Allah, kuja kwenye maadili ya kumlea mtoto asidharau watu kwa nafasi alionayo au nafasi ya baba yake. Kadhalika kuwa na maadili ya kutokupenda kuzungumza ovyo na kupayuka payuka kila wakati, hajali anasema mbele ya nani, hajali anazungumza na nani. Yote haya ni maadili ya Kiislamu. Kwa kupitia maadili haya ndiyo magurupu ya wasiokuwa Waislamu waliingia kwenye Uislamu walipoona maswahaba na wema waliotangulia wanaishi hivyo, kwa sababu walipambika katika maadili haya. Tujiulizeni ndugu zangu wa Kiislamu, tumefeli wapi? Tumeharibu wapi? Ili tuweze kuzirekebisha jamii zetu. Wallahi billahi tallahi, wallahi billahi tallahi, ufunguo wa mafanikio ya watoto upo mikononi mwetu sisi kama wazazi, kuanzia kwenye kuwaombea dua kwanza, kisha kuhakikisha tunapita kwenye zile njia ambazo Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wametutaka tupite. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.